Wanafunzi watukutu walinifanya nikaacha kazi yangu ya ualimu. Nilipotoka Dar es Salaam kuelekea kijijini Tabora, nilikuwa na ndoto. Ndoto ya kubadilisha maisha ya vijana wa Kitanzania kupitia elimu. Nilikuwa bado kijana mwenye umri wa miaka 28, nikiwa na shahada ya ualimu wa masomo ya Kiswahili na historia. Nilikuwa nimelelewa katika misingi ya nidhamu, kuheshimu kazi na kuwa na moyo wa huruma kwa kila mwanafunzi. Lakini siku zote nilisikia watu wakisema kuwa mwalimu ni wito, lakini si kila wito ni wa kuitika. Sikujua kama maneno hayo yangekuwa sehemu ya maisha yangu mpaka pale nilipokanyaga ardhi ya Tabora. Nilipofika katika shule ya sekondari ya kijiji kile, shule ya sekondari Mnanila, hali ya mazingira ilinishangaza. Majengo yalikuwa chakavu, sakafu zilipasuka na madirisha yalikuwa na nusu ya vioo vilivyovunjika. Lakini bado moyo wangu ulibaki imara. Nilijua kazi yangu haikuwa kurekebisha miundombinu, bali kulea roho za watoto wa Kitanzania kwa maarifa. Sikutegemea kupewa darasa la kidato cha pili C, darasa lililojulikana na walimu wote kama jehenamu ya shule. Wanafunzi waliobeba jina hilo walikuwa kama wachawi wa kijijini. Walijulikana na kila mtu, lakini hakuna aliyewahi kuthubutu kuwakabili. Nilipowaona kwa mara ya kwanza, nilijua kazi ngumu ilikuwa mbele yangu. Kulikuwa na wanafunzi waliovaa sare zilizochanika, wengine walikuwa wamevaa mlegezo hadi miguuni, huku wasichana wakiwa na sketi fupi kama vile walikuwa kwenye tamasha la mziki, si darasani. Harufu ya bangi ilikuwa kama moshi wa sadaka, iliambaa hewani kwa utulivu, lakini kwa ukali wa kutosha kuniunguza pua. Niliingia darasani na kujitambulisha kwa sauti ya upole lakini yenye msisitizo. Naitwa Mwalimu Soka. Nimeletwa hapa ili tufanye kazi moja, kujenga maisha yenu. Sitaki rafiki wala adui. Ninataka nidhamu, juhudi na uelewa. Walinitazama kwa macho ya kejeli. Wengine walicheka chini kwa chini, huku mmoja akisema kwa sauti ya juu, kama wenzako walishindwa, wewe utaweza. Sikujibu. Nilijua majibu bora si maneno, bali vitendo. Wiki ya kwanza niliwapa kazi ya kujieleza, kila mwanafunzi aandike ndoto yake ya baadaye. Nilitaka kuona wanachotamani kuwa: madaktari, walimu, marubani au mafundi. Majibu yalinisikitisha. Karatasi nyingi zilikuwa tupu. Zilizoandikwa zilisema vitu kama, mimi nataka niwe boss, sitaki shule, shule si kila kitu, mimi najua nitakuwa star, siku moja Diamond anijua, mimi sitaki kazi, nataka pesa. Nilijua pale ndipo kazi yangu inaanza. Siku zilivyosonga, nilianza kuwa mkali kidogo. Nilikuwa na kawaida ya kuwakamata wavuta bangi, kuwatoa darasani wasichana waliovaa mavazi yasiyofaa na kuwalazimisha wanafunzi kuandika notice kwa bidii. Nilikuwa kama daktari wa akili, nikitafuta kutibu tabia za ajabu katika mwili wa shule. Lakini walivyogundua nipo tofauti na walimu wengine, ndipo walipoanza mkakati wao wa kishetani. Siku moja nilipotoka nyumbani asubuhi, nilikuta baiskeli yangu imechomolewa upepo. Nilitembea kilomita 5 kufika shuleni. Nilipofika, mwanafunzi mmoja aliniuliza kwa kejeli, "Mwalimu, mbona leo umeamua kufanya mazoezi?" Nilitabasamu nikiwa na hasira moyoni, lakini nikajizuia. Siku nyingine walijificha vichakani karibu na njia ya kuelekea nyumbani. Nilipopita, waliangusha mayai mabovu juu yangu. Nilihisi harufu ya kifo. Walicheka sana kana kwamba walikuwa wamepiga jackpot ya maisha. Wanafunzi hawa walikuwa na uwezo mkubwa wa kuunda vurugu. Walikuwa na kundi linalojiita Timu Wazimu. Waliweka alama ya X nyuma ya daftari za notice nilizowapa. Waliweza kuficha ubao wa darasa au hata kubadilisha nambari za mtihani. Nilianza kuchoka. Nililalamika kwa mwalimu mkuu, lakini akasema, "Ndugu yangu, tulijaribu kila njia. Wao ni watoto wa mtaani waliolazimishwa kuja shule. Tuvumilie tu." Siku moja nilipoingia darasani, niliwahi kuona maandishi kwenye ubao, "Mwalimu Soka, chagua moja, uishi au tufundishe." Nilijua sasa mambo yamepita kiwango. Nilikuwa ninalala usingizi wa tahadhari, nikiamka usiku kusikiliza kama mtu anavunja dirisha langu. Nilianza kuwa na wasiwasi wa akili. Wazazi wa kijiji walikuwa wamezoea tabia za watoto wao. Walipokuja shule walilalamika kuhusu mimi kuwa mkali kupita kiasi. Walitaka wanao waendelee kuvuta bangi lakini bado wapate alama A darasani. Siku moja nilikuta shati langu limenyofolewa vifungo vyote vya mbele. Mwanafunzi mmoja alinipiga picha na kuiweka kwenye kundi la WhatsApp la shule. Maandishi yalisema, "Mwalimu Soka kavuliwa na stress." Ilikuwa kichekesho kwao, lakini kilikuwa kilio moyoni mwangu. Nilijaribu sana, nilijitoa kwa moyo wote, lakini sikuweza kuokoa kizazi kisichotaka kuokolewa. Nilihisi kama nahodha kwenye meli inayozama, na kila abiria anajitoboa mashimo zaidi kwenye sakafu.
Mwishowe, nilikaa chini nikajiuliza maswali magumu. Hili ndilo maisha yangu niliyochagua? Nitaishia kuwa mlevi wa stress kwa sababu ya wanafunzi watukutu? Nitaendelea kupigwa na maisha kwa sababu ya kazi isiyothaminiwa? Nilichukua uamuzi mgumu lakini sahihi, kuandika barua ya kuacha kazi. Nilisafiri kurudi Dar es Salaam. Nilikuwa nimepoteza baadhi ya ndoto, lakini nilijua bado nina akili na utu wangu. Leo hii nafundisha watoto wa mitaani kwa njia ya kujitolea. Nafundisha kwa moyo. Hakuna mayai visa. Hakuna baiskeli iliyochomolewa upepo. Kuna heshima na upendo. Na kila ninapokutana na kijana mwenye nidhamu, ninatabasamu. Lakini nikikumbuka darasa la kidato cha pili C pale Tabora, moyo wangu hujawa na huzuni. Nilikuja kuwaokoa. Wao walitaka kunizika. Ndiyo maana nasema bila aibu,